Namthamini, nasimama naye.
Namthamini, nasimama naye.
Mimi ukiniuliza fanikio la kwanza kubwa kwenye kuwezesha watoto wetu na hasa watoto wa kike katika kujenga taifa lenye usawa ni katika kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya elimu.
11 ya kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike, na leo ni Jumapili Oktoba 11. Niko hapa kwa ajili ya kukutakia kwanza heri ya siku hii muhimu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike. Jina langu ni Kinara Mariam Kitosi, na katika kuadhimisha siku hii ya mtoto wa kike leo EATV pamoja na EA Radio tunaiadhimisha kipekee kabisa tukiungana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo katika matembezi ya hisani, matembezi ambayo yamelenga kuchangia taulo za kike na kuweza kumweka mtoto wa kike katika mazingira mazuri kabisa awapo shuleni. Sisi EATV pamoja na EA Radio kupitia kampeni yetu ya Namthamini tumekuwa tukifanya utaratibu wa kila mwaka wa kukusanya taulo za kike kwa ajili ya kumpelekea mtoto wa kike mwenye mahitaji. Kwa hiyo kupitia kampeni yetu ya Namthamini tukiungana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe, leo tuko hapa Kisarawe kwa ajili ya matembezi ya hisani ambayo yataanzia hapa katika ofisi hii na yataelekea mpaka shule ya sekondari Minaki. Kwa ajili ya matembezi ya hisani yakianzia hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe kuelekea mpaka shule ya sekondari Minaki. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kuhakikisha tunatimiza lengo la kumweka mtoto wa kike shuleni kwa kumpatia mahitaji yake muhimu ya taulo za kike ama pedi. Jina langu ni Kinara Mariam Kitosi. Jokate Mwegelo ameshafika hapa na kwa pamoja tutaungana kwa ajili ya kuanza matembezi haya rasmi kabisa. Karibu ili tukaanze na tuone nini ambacho kinaendelea kutokea hapa mpaka kuelekea katika shule ya sekondari Minaki. Mheshimiwa, naona tuko sawa kabisa. Habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Tukaribishe Kisarawe.
Jamani, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wote Kisarawe. Nawashukuru sana EastAfricaTV na Radio. Najua Deo ashafika huku, Sofia ashafika, lakini wewe ni mara ya kwanza.
Yes.
I hope you like it.
Sana sana sana, kwa kweli nimepapenda na nategemea kupapenda zaidi. Inawezekana nikakaa pia hapa.
Wanasema Kisarawe karibu ukae. Kunoga ile ukae. Yaani kumenoga unakaa.
Huyu ndo mwenyeji wetu kwa siku ya leo, ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, na kwa pamoja tutaanzia matembezi yetu hapa na tutaelekea mpaka shule ya sekondari Minaki. Lengo ni moja tu, kuhakikisha tunakusanya taulo za kike ili kumwezesha mtoto wa kike kupata elimu stahiki. Tunajua harakati za Mheshimiwa Jokate Mwegelo kuanzia kwenye kampeni yake ya kutokomeza zero Kisarawe mpaka hapa tulipofika, ni kuonyesha ni kwa namna gani anamthamini mtoto wa kike. Kwanza hongera sana.
Asante, asante.
Mimi naona tusipoteze muda, moja kwa moja tuelekee kwenye biashara ambayo imetuweka kwa siku ya leo. Karibu. Mimi naitwa Kinara, niko na kinara mwenzangu Jokate Mwegelo. Kisarawe leo kumenoga kama jinsi ambavyo unaona wadau, wanafunzi na watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha matembezi haya ya hisani yanakwenda kama vile ambavyo yamepangwa. Lakini leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike, ndo tunaanza rasmi kabisa matembezi haya kutokea hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe na tunaelekea mpaka shule ya sekondari Minaki. Mie ni Kinara Mariam Kitosi, karibu.
Kama ambavyo Bi Mariam amekwambia, tunatokea hapa makao makuu ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Tunakuelekea ni shule ya sekondari ya Minaki. Matembezi ya hisani yakaanza.
Njiani naona mheshimiwa amechangamka kweli kweli. Pembeni yake ni aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2001 na hivi sasa mwanamitindo wa kimataifa Millen Happiness Magese.
Subiri. Ah, twende. Mdogo mdogo. Subiri, subiri. Subiri. Ah, twende. Twende, twende.
Pia namuona mwimbaji mashuhuri wa miondoko ya Bongo Flava Ambwene Yesaya maarufu kama AY, bila kusahau mtangazaji wa hapa hapa nyumbani EATV Salama Jabir. Na hatimaye Mheshimiwa Mwegelo akiongoza umati wakiwasili hapa shule ya sekondari ya Minaki.
Tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani. Naomba nitoe maelekezo kwa wageni wetu ambao wameingia sasa hivi, kwa wale ambao tumeshirikiana nao kwenye kampeni ya wale ambao wametuchangia, wametupa sapoti kubwa, tunaomba mkae upande huu hapa. Mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Shule hii ni muhimu kihistoria kwani ni shule ambapo hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere alikuwa akifundisha. Na ratiba shuleni hapa Minaki ikaanza wakati afisa maendeleo ya jamii Wanchoke Chichimbera akifungua ratiba rasmi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kazi yangu ni fupi tu, nilikuwa nataka nitoe historia fupi kwa nini leo tuko mahala hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Kisarawe, wadau wetu mliohudhuria wote katika viwanja hivi, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ilianza kwa azimio la Umoja wa Mataifa lililopitishwa mwezi Disemba 2011 ili kuzitaka nchi wanachama kuadhimisha siku hii kupinga ndoa za utotoni na ukatili dhidi ya mtoto. Ndugu wananchi, lengo kuu la maadhimisho haya ni kutathmini jitihada za serikali ambazo imefanya kuwezesha mtoto wa kike ili kuweza kufikia malengo yake. Kauli mbiu ya mwaka huu kama inavyoonekana kwenye bango hapo juu inasema tumwezeshe mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hapa wilayani kwetu Kisarawe tumekuwa tukiadhimisha siku hii adhimu kila tarehe 11 mwezi wa 10 ya kila mwaka kama ambavyo tumefanya siku hii ya leo. Lakini kwa kumalizia niseme kusudio kubwa sana la kuadhimisha siku hii ni kuitathmini sera ya mtoto, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 na sheria yake namba 21 ya mwaka 2009 inayoelekeza majukumu ya serikali za mitaa, jamii na watoto wenyewe na wadau wa maendeleo kutoa haki stahiki za mtoto, ambazo haki hizo naamini sote katika viwanja hivi tunazifahamu. Mtoto anastahili haki ya kulindwa, kusoma, kushiriki kutoa maamuzi katika ngazi zote na mambo kadha wa kadha ikiwemo kucheza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimalize kwa kusema Halmashauri ya Wilaya ya Kisarawe chini ya Idara ya Maendeleo ya Jamii ambayo tunasimamia sera ya mtoto, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, na tunapiga jitihada kubwa kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki zake za kimsingi, ikiwa ni pamoja na uundwaji wa mabaraza ya watoto, uundwaji wa klabu za watoto, uundwaji wa baraza la vijana, baraza la watoto la wilaya na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimalize kwa kukaribisha wahudhuriaji wote na wageni waalikwa katika viwanja hivi ili tuweze kuona ni namna gani serikali imeweza kupiga hatua kwa ajili ya kuwezesha watoto wa kike ili kuweza kufikia ndoto zao kama kauli mbiu inavyotuelekeza mwaka huu kwamba tuwezeshe mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kisha Mr. Musa Gama ambaye yeye ni District Executive Director na yeye akiongea.
Kisarawe safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo Kihindi Kideke, Katibu Tawala Wilaya ya Kisarawe, kamati ya usalama, wadau wetu ambao kwa nafasi kubwa mmetuwezesha kuwa hapa EastAfricaTV na East Africa Radio, wageni waalikwa mbalimbali, wanafunzi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote niwakaribishe katika viwanja hivi vya shule ya sekondari ya Minaki, uwanja wa Kiumeni, lakini takuwa sijatenda haki kama sijamtambulisha mkuu wa shule Mwalimu Chungu. Karibu watu wakuone, wewe ni mwenyeji wetu, usalimie, wasalimie.
Asante mkurugenzi. Nianze na wenyeji wa Minaki. Wanaume, asante sana. Waheshimiwa meza kuu, wageni mbalimbali, wadau, wafadhili pamoja na wanafunzi kutoka shule mbalimbali, waandishi wa habari na wengine wote, karibuni Minaki Sekondari. Asante.
Asante sana Mwalimu Chungu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nimepewa jambo moja tu, kufungua rasmi shughuli yetu, lakini nitasema machache ambayo tumeweza kuyafanya kama halmashauri, kama wilaya chini ya uongozi wako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo ni siku ya mtoto wa kike, lakini kama halmashauri yapo mambo kadha wa kadha ambayo tumeweza kuyafanya. Mojawapo ni kuhakikisha tunamlinda mtoto wa kike na kumpa mazingira bora zaidi ya kujifunza na kufundishwa.
Wewe umekuwa kinara, tumeweza kuendesha kampeni ya Tokomeza Zero ambayo imeenda kufanya mambo makubwa yafuatayo. Mojawapo ni kuongeza ufaulu kwa watoto wetu wa kike, lakini bila kuwasahau watoto wa kiume. Pamoja na hilo, tuliendesha harambee kubwa ambayo imetuwezesha pia kujenga shule ya sekondari ya wasichana ambayo imepewa jina lako, shule ya wasichana ya Jokate Mwegelo. Hii yote ni katika kuhakikisha tunamlinda mtoto wa kike, na tunavyomlinda mtoto wa kike tunatengeneza familia bora za baadaye. Pasipo mama bora huwezi ukapata familia bora. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa tupo shule ya Minaki. Wanaume wa Minaki wamefurahi kweli kweli leo, na wanasema lazima nao waonyeshe wako pamoja na watoto wa kike.
Akifuatiwa na SSP Eva Stesheni ambaye yeye ndio OCD wa wilaya Kisarawe.
Akaweza kujiamini, akaweza kujitambua, akaweza kupambanua masuala yake na kuweka mipango thabiti katika maisha yake, akaweza kuainisha mahitaji yake muhimu na kuainisha changamoto zinazomkabili na namna ambavyo anaweza akaziendea kwa ajili ya kuzimaliza hizo changamoto ili kufikia maendeleo yake. Hapo ndipo tunapoweza kusema kwamba tumemwezesha mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Kwa kifupi tuseme kwamba hii siku tunayoiadhimisha leo tarehe 10, tarehe 11 mwezi wa 10 2020 imetokea wapi? Tunaona kwamba chimbuko lake lilipatikana 1995 katika mkutano wa kimataifa uliofanyika nchini Uchina, ambayo walikuja na azimio linasema Beijing Declaration and a Platform for Action, ambapo walitambua usawa dhidi ya mwanamke, lakini wakasema kwamba wakimtambua mwanamke peke yake, ye kwa huyu mtoto ambaye yeye ana umri mdogo na ni jinsia moja inakuwaje? Kwa hiyo specifically waliweza kutambua kwamba kuwepo na siku madhubuti ya kuweza kuainisha mahitaji na changamoto dhidi ya mtoto wa kike. Kwa hiyo ilipofika tarehe 19 Desemba 2011, Baraza la Umoja Mataifa kupitia azimio namba 66/170 ilirasimisha rasmi kwamba tarehe 11 Oktoba kila mwaka tusherekee siku ya mtoto wa kike duniani kwa lengo la kuainisha mahitaji na changamoto zinazomkabili mtoto wa kike. Hivyo basi, kwa mara ya kwanza tarehe 11 mwezi wa 10 2012 iliadhimishwa kwa mara ya kwanza siku ya mtoto wa kike duniani, na ujumbe wake ulikuwa ni kutokomeza ndoa za utotoni, yani end early marriage. Basi kwa sisi Kisarawe kupitia dawati la jinsia na watoto tunapambana kudhibiti ukatili wa kijinsia unaofanyika katika himaya hii ya Kisarawe. Makosa mawili ambayo yameshika hatamu sana kuanzia Januari mpaka Septemba. Kosa la ubakaji yapo makosa 50, lakini kosa la kumpa mimba mwanafunzi lipo idadi ya makosa 32. Wageni wote na wadau wote, hiyo ni kwa ufupi. Nachotaka kusema tu kwamba tunashukuru sana kwa mchango ambao umeweza kuleta leo kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Naamini kwamba itaweka katika mazingira salama ili wasiweze kuingia kwenye janga la kuweza kukatiliwa. Asanteni sana.
Kisha msemaji wa wanawake Kinara Mariam Kitosi na yeye akiwakilisha kampeni ya Namthamini na neno kutoka EATV.
Siku ya wanawake duniani ndio siku ambayo tulizindua rasmi, ilikuwa ni mwaka 2017. Ndio siku ambayo tulizindua rasmi kabisa kampeni yetu ya Namthamini yenye lengo la kumweka mtoto wa kike shuleni kwa kumpunguzia changamoto ambazo anakutana nazo za kukosa vifaa vya kumstiri ama kujihifadhi anapokuwa katika siku zake. Kwa hiyo Tumepiga hatua kwa maana ya kwamba tumefanikiwa, tunaweza tukasema hivyo, kuwafikia wasichana zaidi ya 7,000 kutoka mikoa 9 hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana ya kampeni yetu ya Namthamini ambayo inaendeshwa na EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio. Na katika hiyo mikoa 9 tumeweza kugawa pedi au zile pakti za pedi zaidi ya 85,000 na zimewafikia wanafunzi ambao tumewawezesha kukaa shuleni mwaka mzima bila wasiwasi wa kukosa masomo kwa sababu ya changamoto ya taulo za kike. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na leo tumeungana pia hapa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa ajili ya kuunga mkono hii kitu ambayo anaifanya, shughuli hii ambayo inafanyika hapa ya kukutana na wadau mbalimbali ambao wamechangia pedi ambazo zitawezesha wasichana wengi tu kubaki shuleni bila kukosa masomo. Na kupitia kampeni yetu ya Namthamini, wilaya ya Kisarawe pia ni wanufaika wa kampeni yetu ya Namthamini. Na mheshimiwa atakuwa ni shahidi, tulishazifikia shule mbili hapa, shule ya Kibuta, lakini pia tulifikia shule ya sekondari Manerumango. Na nimeambiwa hapa sasa hivi ufaulu umeongezeka kweli Manerumango. Kwa hiyo kuna matokeo mazuri. Wilaya ya Kisarawe imenufaika pia na kampeni yetu ya Namthamini, ambapo shule ya Kibuta ilipatiwa jumla pakti 804 kwa ajili ya wanafunzi 80. Yes. Lakini Manerumango sekondari ilipatiwa jumla ya pakti 1086. Na si kwa ajili ya mwezi mmoja tu, ni kwa ajili ya kuwaweka shuleni kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tumefanikiwa na tunashukuru. Sasa kama kauli mbiu inavyosema, tumwezeshe mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa, basi tunamchangia na sisi Mheshimiwa Jokate kama hivi kwa haya matembezi ambayo yamefanyika leo, ili kuunga mkono juhudi na harakati zake za kuwawezesha wasichana kupata elimu stahiki. Maana kupitia kampeni yake Mheshimiwa Jokate ya Tokomeza Zero Kisarawe, kuna shule mpya ya wasichana ambayo imejengwa yenye jina la mheshimiwa. Kwa hiyo tunampongeza na tunaunga mkono juhudi zake kwa kila hatua na kila ambavyo tunaweza. Namthamini, namthamini Kisarawe oye!
Halafu sasa Mwanana Msumi ambaye yeye ndio DAS hapa wilayani Kisarawe akiongea kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kukukaribisha uongee na wageni wetu na wanafunzi wetu wapendwa siku ya leo ya mtoto wa kike kitaifa. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amekuwa akituwezesha na kututia nguvu kufanya haya ambayo tunayafanya. Lakini pili ni shukuru sana nyinyi nyote kwa kufika kwa mara nyingine tena Kisarawe. Mara nyingi naulizwa kwa nini watu wote wanakuja Kisarawe? Sasa hilo jibu mimi sina. Mtanisaidia kujibu. Lakini mimi naamini mnakuja kwa sababu pia viongozi sisi tumeshajitoa kuhudumia wana Kisarawe. Tunachokisema ndio kile tunachokitenda. Tunamaanisha kutoka kwenye sakafu za mioyo yetu. Na lengo letu kubwa ni kuona dhamana ambayo tumeaminiwa nayo na mamlaka tunazitendea haki. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana kwa kuiona Kisarawe kwa kiupekee wake. EastAfricaTV na Radio imeacha wilaya nyingi imekuja Kisarawe. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunaomba isiwe mwisho. Na kwa jinsi hii shughuli ilivyofana pamoja na maandalizi yake hayakufanyika ndani ya muda mrefu, mimi naamini tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya tulichokifanya leo hii. Sasa kusherekea siku yetu hii ya mtoto wa kike duniani, kauli mbiu yetu inasema tumwezeshe mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Historia imeongelewa na mkuu wetu wa jeshi la polisi. Nini Kisarawe, changamoto, takwimu zimetolewa na mkurugenzi wetu wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe pamoja na mkuu wetu wa idara ya maendeleo ya jamii. Lakini mimi naomba nizungumzie kwa uchache mafanikio ambayo tumeyapata ndani ya hichi kipindi kifupi. Kusema ukweli, mimi ukiniuliza fanikio la kwanza kubwa kwenye kuwezesha watoto wetu na hasa watoto wa kike katika kujenga taifa lenye usawa ni katika kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya elimu. Elimu ndiyo msingi wa watoto wetu kujitambua. Elimu ndiyo msingi wa watoto wetu kuwezeshwa kujikwamua kiuchumi. Lakini elimu ndiyo msingi wa watoto wetu kuweza kujua nafasi yao kwenye jamii na thamani yao. Wakipata hii elimu inakuwa ni nyenzo ya wao kujikomboa wao, taifa lao, jamii yao na dunia kwa ujumla wake. Kupitia kampeni yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe, tumeweza kutoa hamasa kubwa sana ya elimu ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Tujipigie makofi. Na hamasa hii, hata mwaka huu nakumbuka tulipanga kufanya jambo tena na EastAfricaTV na radio. Tulitaka kuanzisha Skonga Baraza. Na mimi naomba hii idea isife. Corona itaka kutuvuruga hapa, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, bado tuna survive. Sasa hii Skonga Baraza ilikuwa inaenda kata kwa kata kwenye vijiji kuongea na wanafunzi, jamii, wadau wote wa elimu, kuwekana sawa kwenye masuala ya elimu. Sasa lile pia ni zao la Tokomeza Zero Kisarawe. Shida ya huku ni mentality, perception. Sisi wakati tunakazania watoto waende shule kusoma, kuna mzazi anamwambia mtoto ukienda shule fail. Mzazi ambako mtoto ndo anatokea, mzazi na familia ambayo ndio chimbuko cha values na principles za yule mtoto. Sasa mzazi akimwambia mtoto ukienda shule feli, ili ubakibaki hapo uendeshe kibodaboda, ufanye vitu angalau nyumba ipate 500 500, unaona hapo kuna tatizo. Lakini kupitia kampeni hii ya Tokomeza Zero Kisarawe tunaona, na mimi naomba niseme, tukisema kutokomeza zero Kisarawe hatumaanishi tu zero za darasani, tunamaanisha na zero za maisha. Na malengo haya sio short term, ni long term, kwa sababu kubadilisha fikra, mitazamo ya watu ni mipango ya muda mrefu, hai happen overnight. Kwa hiyo sisi tunaamini kupitia hii hamasa tunaanza kuona mabadiliko makubwa. Mentality za wazazi kwa kiasi fulani zinaanza kubadilika na wanaanza kushiriki kamilifu katika kujua hatima ya watoto wao hasa kupitia elimu. Lakini fanikio kubwa ambalo tumelipata kupitia kampeni yetu ya Tokomeza Zero Kisarawe, tumeweza kujenga shule yetu ya kwanza ya bweni ya watoto wa kike. Na shule hii ni ya aina yake kwa sababu kwanza, pamoja na kuongeza idadi ya shule za sekondari katika wilaya yetu kutoka sekondari 14 mpaka 16 katika kipindi cha miaka 5, lakini pia imeenda kuongeza idadi ya shule za sekondari zinazotoa elimu ya juu kwa maana ya advanced level. Mwaka 2015 tulikuwa tuna shule moja tu ambayo ndio hii Minaki Kongwe. Leo hii tunaelekea kuwa na shule 5 ambazo zinatoa advanced level. Na hii tafsiri yake ni nini? Mtoto huwezi kumwaminisha kuna future ndani ya elimu akiona shule ziko tu za primary, secondary. Lazima mtoto aone kwamba kuna shule za form 5, form 6, kuna vyuo na kuna watu wamesoma kule wamerudi, wanampa yeye inspiration na kutaka kusoma zaidi. Kwa hiyo sisi tunaona haya kama ni vielelezo ya kumshawishi mtoto kutaka kuendeleza masomo yake na kufikia mpaka ngazi za juu kabisa vya mwisho, ili aweze kupata elimu bora ya kumsaidia yeye kuwa na mchango mzuri katika jamii yake. Lakini pamoja na hayo, tumetoa kama serikali ya wilaya maeneo, sasa hivi tunajenga chuo kipya. Tumepata fedha kutoka Wizara ya Elimu takriban bilioni 1.044. Sisi ndio wilaya pekee tumepata hizo hela. Tunajenga chuo kipya cha FDC, chuo cha ufundi, lakini pia tumetoa eneo kwa wenzetu wa VETA Kipawa pale waweze Sogeza huduma zao huku, na hii yote ni kutaka kuifanya Kisarawe iwe kitovu cha kuwezesha vijana wetu kupata skills mbalimbali, elimu mbalimbali, kuweza kukidhi mahitaji ya soko la dunia, lakini pia dunia inavyokwenda hivi sasa. Bila kuwa na skills, bila kuwa na ujuzi, bila kuwa na taaluma, vijana wenzangu, watoto watambue kwamba hawatafit in, wataachwa nyuma. Sasa sisi kama serikali tumejitoa na kuhakikisha tunaboresha miundombinu yote ya vijana wetu kujifunza na kujiendeleza, wasiwe na sababu ya kuto kujiendeleza. Lakini pia katika kipindi cha mwaka jana Januari 2019 mpaka Septemba, halmashauri yetu imeweza kugawa taulo za kike packets 7538 kwa wanafunzi 5392. Na tumepata mafanikio haya kwa sababu hata nyinyi East Africa mmetuchangia na nyinyi mnasomeka kwenye hii historia. Lakini pamoja na hayo, halmashauri pia tulijiwekea utaratibu wa kutenga fedha za mapato ya ndani, asilimia fulani ya fedha zetu za mapato ya ndani kuweza kununua taulo za kike. Mwaka uliopita wa fedha tulitenga milioni 4 na mwaka huu unaona tumetenga milioni 3 ili tu kusaidia wanafunzi wetu wasiwe na sababu ya kukosa masomo yao. Lakini pia tumeunda na kamati ya wilaya ya ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto katika kata zote 17, ambazo hizi nashukuru sana viongozi wote wahusika, idara yetu ya ustawi wa jamii wamekuwa wakijaribu kuzifufua na kuzifanyia kazi. Lakini pia halmashauri imeendelea kujenga miundombinu ya shule kama vile vyumba maalum vya kubadilishia taulo za kike kwa watoto wa kike wanapokuwa kwenye hedhi. Shule zote ambazo tumejenga madarasa mapya, vyumba vya matundu ya choo, tumehakikisha kuna chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike wakiwa kwenye hedhi zao, wanaweza wakashawa pale kidogo wakajisafisha. Lakini pia kuna chumba maalum kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia hili kuhakikisha kwamba kuna inclusiveness katika miundombinu yetu ya elimu. Lakini pia tumekuwa na makongamano ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na tumeweza kufikia wananchi 1538 kwa kipindi cha Januari 2019 hadi sasa. Lakini pia tumeendelea kutoa mafunzo dhidi ya mila potofu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari 15, ambapo jumla ya wanafunzi 1500 na vijana wa bodaboda 369 wamefikiwa. Lakini pia halmashauri kwa kushirikiana na wadau tumetoa mafunzo kwa watoto wa kike wenye umri kati ya miaka 10 na 17 kuhusu hedhi salama mashuleni na majumbani, ambapo jumla wasichana 731 pamoja na kamati za shule kutoka shule 9 walipatiwa elimu hiyo. Lakini pia tuna baraza letu la watoto la wilaya, District Junior Council, ngazi ya wilaya, kata na vijiji, vitongoji, na watoto hujadili haki zao. Pia katibu wa baraza hili ni mtoto wa kike. Lakini tunaendeleza kampeni za kujenga miundombinu ya vyoo, kuweka vyumba maalum kwa ajili ya kubadilisha taulo za kike na kuboresha maeneo mbalimbali, ili mradi tu tuweze kuweka mazingira rafiki kwa watoto wetu wa kike kuweza kujiendeleza. Kisarawe oye! Mtoto wa kike oye! Ndugu zangu wana Kisarawe na wageni wetu waalikwa, mambo mengi tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya. Kikubwa leo ni kuendelea kusisitiza kwamba serikali yetu ya wilaya itaendelea kumlinda na kumpa support mtoto wa kike, likiwa na lengo ya kujua kwamba kwanza mtoto wa kike ni wa thamani, lakini akiwa kama binadamu ana haki sawa kama mtoto wa kiume katika kujiendeleza, na sisi ni wajibu wetu kuhakikisha mazingira yanasaidia kuweka usawa kwa watoto wote wa kiume na wa kike kuweza kujiendeleza na kufikia malengo yao. Baada ya kusema hayo, ndugu wananchi, mimi niendelee kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi.
Lakini kipekee niendelee kuwashukuru EastAfricaTV na Radio. Kiukweli mnaendelea kuipandisha hadhi Kisarawe. Kwa matukio kama haya sisi tunapata raha zaidi nadhani kuliko hata nyinyi. Sisi tumefarijika sana, na niendelee kuhakikishia kwamba tutaendelea kuwa pamoja kama kuna jambo lolote, lakini sio tu kwa EastAfricaTV na Radio, kwa yeyote yule ambaye angependa kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya wananchi wa Tanzania kupitia wilaya ya Kisarawe, tunawakaribisha sana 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 sana. Kama viongozi tunawahakikishia commitment na support yetu siku zote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hizi pedi zaidi ya 3000. Nashukuru sana kwa michango yote. Mwenyezi Mungu awabariki sana na asanteni kwa kunisikiliza. Niwatakie mchana mwema.
Siku hii pia haikukosa burudani. Kijana huyu kutoka shule ya sekondari ya Minaki alikonga nyoyo zetu kweli kwa kutumbuiza nyimbo hii ya miondoko ya rap.
Yo, yo, bad boy, yo, yo, hey, ha, ha, kilenga sikosi, nigga kibosi, boy from Dasi, nigga sepo, kiliko box, itaina tosi, 1 to 1, nimesina go, hey, shida zako ni kido, brain yako, mbili kimo, baby, wanna catch some more, mambo ya ring, for live door, hey, all night, man, I be poor, heavy lines, not the little, Saki boy, no jiko, smoking cigar, no to go, hey, no fear of them, dear God, near I am, rap sounds of the game, heavy show, for my damn, huh, nigga, mebuki style, kwa kesi zao nashika mafai, big head, kafadhali, sisi wenzangu si wakajal, ding dong, tuna jal.
Wakati huo naye SSP Eva Stesheni, ambaye pia nikukumbushe ndio OCD ambaye alikuwa ameongea hapo awali, na yeye akibadilika na kutumbuiza hivi sasa kinamna ya kipekee kabisa.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Eva Michael Stesheni, ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Kisarawe. Watoto wa kike oye! Watoto wa kiume oye! Wa kiume oye! Leta maneno, leta maneno DJ.
Watoto wetu wa kike wote, watoto wetu wapewe fursa sawa.
Pia kukawa na surprise ya zawadi maalum kutoka kwa mwanafunzi huyu wa Minaki Secondary School kwake mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Mwegelo.
Nami nasema sawa, yote sawa, jamani sawa, yote sawa.
Jamani, ye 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 ye, when you make ye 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 ye, mwanangu mnacheza ye ye basi ye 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 ye, when you make ye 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 ye, machizi mnakata ye ye basi ye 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 ye, basi acha ye ye.
Haya sasa.
Nilikuwa nafanya hii kazi kwa passion kubwa sana kwa sababu nilijua nemfanyia kazi ni kama mama yetu, dada yetu, auntie au wengine mtamuita kama mnataka kumuita. Kwa hiyo nilikuwa na attention kubwa sana kwa sababu nilijua ni kitu fulani chenye uzito kwa mimi nilivyokuwa nachukulia. Sasa sijajua mwenyewe atakichukuliaje.
Wow, wow, wow! Show it up. Oh! Oh!
Hongera sana, hongera sana.
Wanaume, wanawake,
Hey!
mi naomba hii picha nisichukue bure, nanunua kwa 100,000.
Ah!
Okay.
Na tunamaliza shughuli hapa hapa. Sasa wale wenu muimwibie hela. Na lini najua Mwalimu Chungu salama huko Minaki. Sinajua Kisarawe iko salama. Kwa hiyo naomba Juliet njoo tuwape mzigo vijana. Lazima tutie moyo vijana. Tunajua hapa mawipi kama wote. Lazima tutie moyo vijana wetu kutumia vipaji vyao kutoboa kwenye maisha. DJ niwekee muziki. Naona sasa wait.
Okay.
Hapa jamani Kisarawe oye. Hapa tuna wadau wazito zito. Mama yangu Selina naye anataka kuchangia.
Namchangia shilingi 100,000, nampa hapa hapa.
Okay. Juma kwa Juma Jeje.
Ah, basi subiri, subiri.
Amini kwamba mzee wa Bwax hapa mtoto wa njia ndoa.
Haiwezekani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anahesabu hiyo pesa.
Oho.
Hiyo, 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 hiyo.
We nasema kisimu changu laini mbili kinansefu bwana.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna kutoka HQ, HC HQ naye anakabidhi. Pia tuna mwakilishi kutoka EastAfricaTV na Radio pia naye anakabidhi. Hizo zinahesabiwa, hizo zinakamilika 100,000, 100,000.
Dogo dogo kinansefu baba. We manyau kisimu changu laini mbili kinansefu bwana.
Mwakilishi kutoka East Africa TV na Radio
Akiwemo pia mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa EATV Limited Bin Nancy Mwanyika.
80, 90,
Anyula
100,000.
100,000.
Piga kelele kwa 300,000 yake.
nasema ukichukua simu ya Bwax na mziki utazimwa.
300,000. Kwa kipaji chako ni kikubwa sana, tunategemea utapata zaidi ya 300,000. Kuna mwingine, kuna mwingine. Babu vipi? Tuna mwingine huko?
Wait. Rama Shop njoo uchangie. Wewe ni role model wa vijana.
Pombe. We Brazili nafikiria mwanenu niache ganja. Akigogo nafikiria mwanenu niache pombe.
Rama Shop, wait.
Okay.
Rama Shop, DJ. Rama Shop hutaki kutoa chini 100,000. Wewe ndo role model wa vijana Kisarawe. Toa 100,000 hapo. Hesabu. Haya,
Hapa unakuja.
Jamani, wengine washike hizi hela mkononi mkononi, lakini huyu hapa. My PA is here. Tunachangia 200,000, tuweka namba. Ah, jamani,
Anatuma kwenye simu au tunatuma kwenye simu? I say, kuna mchango mwingine hapa.
Wait, wait, wait.
Kuna mchango mwingine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Jamani, Minaki kuna PCM, Minaki kuna watu wa hesabu. Mpaka sasa hivi tuna shilingi ngapi hapa?
Tuna mchango mwingine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
OCD unaona umebadilika tena.
Mimi ni kwa sababu naunga mkono vijana mlizonitunza, ulichonacho gawane na wenzako.
Ndio.
Mimi nakusaidia kuhesabu. 10. Ehe. Kwanza ile picha iko wapi? Ikae hapa bwana. Si unajua? Itoe motisha. Ehe, 10. Kwanza wewe una msaidizi tayari. Hebu chagua msaidizi, ushakuwa mtu mkubwa sana. Chagua msaidizi hapo haraka haraka. Akusaidie kushika hizi hela. Haya, njoo. Kwanza wewe jitambulishe, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Emmanuel Mwampamba, ni Vice President wa wanafunzi wote hapa shule.
Haya, unaona Vice President anakuwa msaidizi wa msanii. Haya, shika hela. Njoo hapa. Nyanda, meneja wa TANESCO. Haya, njoo na wewe weke hela hapa. Ah, hujamaliza? Weka juu, weka juu. Nzuri eh?
OCD bado hajamaliza.
Anajua hajui. Haya, OCD unamaliza na ngapi? Hiyo ngapi? Haya, 20. Makofi kwake OCD.
Makofi kwa OCD jamani. Hizi hela ametunzwa hapa, amezirudisha.
Sasa Vice, hebu hesabu hizi hela, ndio kazi yako. Msaidie.
Jamani, escort atapata, escort atapata.
Mzee wangu njoo engineer. Msijali, yani sitakugusa. Tutaishia hapa hapa. Engineer, naomba ile hela tumchangie kijana wetu hapa. Ile 100,000 tumchangie.
Asante, nashukuru Mheshimiwa ADC, nakushukuru sana. Basi kama nilivyoongozwa hapa, mimi nitachangia 100,000, lakini kwa utaratibu ambao nitapewa na nitalipa hapa hapa.
Sawa, na tunahesabu hapa hapa.
Sawa, Vice President, kuna mchango wa 100,000 hapo, weka utaratibu vizuri. Mzee atoe. Sasa Dedi, hebu kuja. Masud, haya na mgeni wangu kutoka Zanzibar. Masud.
Dola jamani hiyo inatoka.
Awe dada boda boda na bajaji mchana na kukimbia.
Dola 100. Ametoa dola 100.
Jamani, DJ.
Dola 100.
Thank you. Jamani, amepata dola ngapi?
100.
Hiyo ni shilingi ngapi wewe? Hebu tuambie hela za Kitanzania hizo.
Kama 200,000 na kitu hivi.
Ni 230,000.
Thank you Masud. God bless you. God bless you. Na moyo mzuri wa kusaidia vijana. Naomba unajua nikiendelea na hizo hizi wewe unaweza kutoka hapa na milioni 2. Ukaenda kuibiwa huko. Dad, naomba tufungie hizo hizi. Ani sikugusi, usijali, sifiki kwako. Naona unaniangalia kwa wasiwasi. Na nataka kuzimia.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi nitamchangia shilingi 100,000, nitampatia Mwalimu Chungu, atampatia.
Makofi jamani, makofi kwa Mheshimiwa Mkurugenzi.
100,000. TFS, Nanzia una jambo? Sasa Nanzia unajua hii au hii sio mti wako? Sio mti, miti yenu hii. Maana yenyewe watu wa misitu bwana. Ukute hii miti ya kwenu. Eh? Yani perfect. Yani Tanzania bwana ina vipaji. Tanzania oye. Mamangu njoo.
Thank you. Tutampa ofa ya kwenda kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo ndani ya hifadhi ya msitu Pugu Kazimzumbwi.
Mnampa yeye maana ana marafiki zake.
10 na mwalimu wao mkuu.
Haya. Mwalimu mkuu, najua hujatembelea hata ule msitu ingawa wewe jirani yake.
Kwa hiyo ningependa sana kushukuru uongozi wa shule, ningependa kuwashukuru wageni wote walioweza kuonesha uchango wao kwangu. Ningependa kumshukuru. Asante sana.
Lakini pia mwanafunzi huyu kutoka shule ya sekondari ya Maneromango akitoa neno ya shukrani kwa EATV Limited kwa misaada ya taulo za kike ambao wamekuwa akitoa katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya Maneromango, ambayo pia tunaambiwa kwamba kiwango cha ufaulu wao kimeongezeka maradufu baada ya michango ya taulo za kike ambayo kampeni ya Namthamini ilifikisha Maneromango mwaka uliopita.
Kwa majina naitwa Neema Alphonse Mwakisapile kutoka shule ya Maneromango. Kwa nafasi hii ninapenda kuishukuru East Africa Radio and EastAfricaTV kwa mchango walioweza kutuletea pedi za kike mwaka jana 2019. Zilikuja zile pedi, walitusaidia na pia zimetusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwa wanafunzi wa day imewasaidia pia kupunguza utoro, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanatoroka wakiwa katika hali ya hedhi, lakini hizi pedi zimeweza kutusaidia hata wale wanafunzi wakawa wanahudhuria vizuri. Pia hata kwa upande wa advance ambao tupo shule imesaidia pia wanafunzi kujisomea vizuri, hata ikaleta matokeo ya form 6 ambayo yameonekana ni mazuri zaidi Kisarawe nzima.
Piga makofi.
Kwa nafasi hii napenda kuwashukuru wote, napenda kushukuru Jokate na pia wale wote walioweza kutusaidia, na pia tunaomba zaidi na zaidi mchango wenu wa kuzidi kutuchangia hizi pedi za kike ili zizidi kuongeza ufaulu wa wanafunzi hasa wa day na wale ambao tunakaa ndani ya shule. Nafasi hii ninapenda kuwashukuru wote mliokuja na wote wanafunzi wenzangu, nawatakia siku njema.
Makofi kwake tafadhali. Hongereni sana sana. Na ufikishe salamu zetu shuleni Maneromango. Hongereni sana kwa matokeo mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa hivi ningependa kumkaribisha mwakilishi kutoka EastAfricaTV na Radio ili tuweze kukabidhi michango ambayo tulipewa na wadau mbalimbali wakati tunawaomba waweze kuchangia. Tuje huku Kisarawe kwa ajili ya kukabidhi. Wadau mbalimbali walijitokeza wengi sana. Kuna ambao walitoa michango ya taulo za kike kama hapa unavyoziona, lakini kuna ambao walitoa michango ya fedha pia ili tununue taulo za kike. Hawa ni wadau wetu ambao tunafanya nao biashara, tunafanya nao kazi. Tunashukuru sana kwa michango yao, na ningependa mwakilishi kutoka EastAfricaTV na Radio aweze kukukabidhi.
Kwanza tumpe hongera rais wetu kipenzi John Pombe Magufuli, tunakupenda baba.
Tunamwona hapa mwakilishi kutoka East Africa TV na Radio Nancy Mwanyika akimkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Hey, pili serikali yake yenye viongozi imara, yani uwajibikaji wake ukweli tunajivunia. Ona uteuzi wake umetuletea furaha, wananchi wake hasa huku pwani Tanzania ametuletea vijana mwenzetu kipenzi cha roho zetu,
Na hatimaye muda wa makabidhiano ukafika, ambapo mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa EATV Bi Nancy Mwanyika akimkabidhi taulo za kike mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo.
kwa mikono yetu na sasa ndo ngao yetu. Mheshimiwa
Taulo hizi zitaenda kusaidia watoto wa kike wanafunzi wenye uhitaji mashuleni ili tu wasikose masomo yao.
tupewe nini sisi wana Kisarawe? Kisarawe. Oh, shule zetu zitoe hero. Ona sasa anaziboresha shule zetu, tunajivunia watasoma vyema watoto wetu. Mradi bora wa maji safi ndo wa kwanza kwa Kisarawe, ametuletea yani raha raha. Hamasa vijana inaongezeka, ulinzi nao ameuboresha kuelekea kwenye Kisarawe.
Na hizo zilikuwa ndio shamra shamra za siku ya mtoto wa kike duniani, ambapo EATV kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe walifanya matembezi ya hisani yakifuatia na hafla fupi katika shule ya sekondari ya Minaki. Tumjali mtoto wa kike na mthamini na simama naye. Msimulizi wako ni mimi Deogratius Kitama. Asante kwa sasa.
Kuwezesha watoto wetu na hasa watoto wa kike katika kujenga taifa lenye usawa ni katika kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya elimu.
Namthamini, nasimama naye.
Nasimama naye.